Duniani ambaye ni mwanadamu. Unaweza usinielewe kwa sababu ya mapokeo. Nisikilize. Ulimwengu wa roho unatii kanuni za kiroho kwa kiwango ambacho ili vile vya rohoni vidhihirike katika mwili, ni lazima kuwepo na mwenye mwili atakayeviruhusu vidhihirishe. Kwa pasipo kibali cha mwenye mwili, jambo lolote la kiroho duniani haliruhusiwi kufanyika. Narudia, hakuna chochote kinachoruhusiwa katika kanuni za kiroho kutokea kwenye ulimwengu wa wenye mwili kama wenye mwili hawako tayari. Hata na Mungu hawezi kufanya lolote duniani kama wenye mwili watagoma kumpa nafasi. Hawezi kuleta chochote cha kiroho ambacho kinatakiwa duniani kama mwanadamu hayuko tayari kukipokea na kukiruhusu. Kwa nini? Ni kanuni ya kiroho. Hii kanuni ndio inayomfanya shetani ili afanye kitu chochote duniani lazima atafute mwenye mwili, aidha amruhusu au amvamie au atumie hila aingie, ndipo kazi za shetani zionekane. Kwa ili shetani afanye kazi lazima mwili uhusike kwenye wanye mwili, na ili Mungu afanye kazi lazima mwenye mwili naye atoe nafasi ili mambo ya Mungu yaendelee. Kwa ukitaka kumdhihirisha Mungu duniani ni lazima umpe nafasi. Ndio maana Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Maana yake anatafuta nafasi ili aweze kuzionyesha kazi zake kwenye maisha ya wenye mwili. Kwa hiyo lolote unalolitaka unaweza ukamwambia Bwana, hili nataka, hili sitaki. Unaweza ukasababisha, come on, unaweza ukasababisha supernatural in the natural world. Unaweza ukasababisha mambo yaliyo ya rohoni yakatokea duniani kwa sababu tu umekubali. Tukikubali, come on, Biblia inasema hivi, mkikubali na kutii.